Huko mkoani Morogoro, jeshi la polisi limetumia mabomu ya machozi kuwatawanya wananchi wa mtaa wa Mafisa, kata ya Kihonda Mbuyuni, waliokuwa wamefunga barabara kuu ya Morogoro Dodoma kwa mawe na matofali, wakishinikiza kusimamishwa kwa zoezi la kubomoa nyumba zao katika eneo hilo. Akizungumzia hatua hiyo ya ubomoaji wa nyumba katika eneo hilo, diwani wa kata hiyo ya Kihonda Mbuyuni, Daudi Salum, amesema hatua hiyo inatokana na amri ya mahakama mkoani Morogoro ya kutaka eneo hilo kuvunjwa ili kuvunjwa na kupisha masuala mengine. Mwandishi wetu Monica Liampawe na taarifa kamili.
Ni vurugu zilizotokea katika barabara kuu ya Morogoro Dodoma baada ya wananchi wa mtaa wa Mafisa kata ya Kihonda Mbuyuni manispaa ya Morogoro kufunga njia kwa mawe na matofali kwa takriban saa 1:30 na kusababisha polisi kufika katika eneo hilo kuwatawanya kwa mabomu ya machozi na maji ya kuwasha, wakishinikiza kusimamishwa zoezi la kubomoa bomoa linaloendelea katika eneo hilo kwa amri ya mahakama. Diwani wa kata hiyo Daudi Salum na mbunge wa jimbo la Morogoro mjini Abdulaziz Abood wanaeleza chanzo cha bomoa hiyo na hatua mbalimbali walizochukua ili kuwanusuru wananchi hao, huku wakilaani kitendo hicho.
Wanasema ni industry area. Watu wako zaidi ya 50,000 wanaendelea kuishi maeneo yale, wanalipa kodi, wanalipa umeme. Manispa inazidi kuuza viwanja, lakini hao watu wamebaki. Mkurabita wapo, baada ya kuwamilikisha halali vitu vyake vitu, yasingetokea mambo kama haya. Kwa hiyo ni uzembe. Kwa hiyo ningewaomba wananchi wa Mafisa waache uzushi ambao unataka kuzuka na kutuharibia mtaa wetu na kufanya watu majeruhi, kusababisha kufunga barabara. Ni kweli inauma, lakini kitu cha kusikitisha zaidi ni kwamba pamoja na siku zote 7 ambazo zimefika, hakuna mkuu wa wilaya aliyefika kuzungumza na wananchi, hakuna labda mkurugenzi wa maendeleo aliyefika kuzungumza na wananchi, hakuna katibu tarafa aliyefika kuzungumza na wananchi. Wananchi wale 9 waliovunjiwa, hakuna anayewajali wako wapi, na nyumba zote zote zimeteketea, hawana pa kulala, hawana nini.
Nimepewa taarifa kuna uvumi kwa maeneo haya yanakuja kubomolewa tena. Wanaoeneza uvumi huu ni watu ambao tena wanaongeza na maeneo mengine. Lakini nikizungumzia kuhusu jambo lenyewe la eneo lenyewe ambayo alipewa mwekezaji huko nyuma kama anavyodai, lakini kwa sasa hivi mimi kama nikiwa mwakilishi wa wananchi naishauri serikali yangu kwa eneo lile tena sasa hivi kwa ajili ya uwekezaji haufai tena, ni makazi ya watu. Kwa hiyo mimi naomba Mheshimiwa Waziri, namuomba mkuu wa mkoa, namuomba mkuu wa wilaya, naomba halmashauri ya manispaa ifikirie kumpa eneo lingine la uwekezaji huyu mtu, badala ya kuanza kupambana na wananchi kila siku. Wananchi ni wengi, kaya ziko nyingi zinaishi pale. Kwa hiyo inahitaji sisi sasa tuipe ile kaya miundombinu ili nayo kaya ziishi kwa amani na utulivu.
Baadhi ya wananchi nao wakazungumzia tukio hili.
Halmashauri ya mtaa ya Morogoro, inawezekana huyu alochukua hiki kijieneo yeye anatumia pesa kwa sababu ya kuja kutunyanyasa sisi. Hata hao wakurugenzi inawezekana amewahonga, kwa sababu kama angekuwa hajawahonga asinge sita kuwapa karatasi ya kuja kujitambulisha hapa. Wewe mgeni na kutuma kwamba nenda Dar es Salaam kwa mwenyeji fulani, inabidi nikupe kielelezo cha kukutambua wewe. Sasa kwa nini wamekuja kuvunja hapa? Alafu leo hii tena wanakuja mara ya pili wanasema tumetuma kuja kumalizia nyumba hizi. Ile barua ya kuja kutufahamisha bado hawajaileta.
Hii hapa iliyobomolewa, wazee kabisa hawajiwezi, wataenda kulala wapi? Wazee wataenda kulala wapi? Wamebomolewa wazee kabisa, hawana hali wala nini, wataenda kuishi wapi?
Katika vurugu hizo, mmoja wa waandishi wa habari wa Mlimani TV Remi Yasinti amejeruhiwa kwa kupigwa jiwe kichwani na kukimbizwa katika hospitali kwa matibabu zaidi. Ni Monica Liampawe, TBC, Morogoro.
Na